Nianze kwa kutoa pole kwa familia ya Meja Jenerali Mbuge ambaye mimi nimemfahamu kwa muda mrefu, na wakati nikiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nilimuomba mkuu wa majeshi na akanipa Mbuge pamoja na makamanda kunisaidia kwenye kampeni ya kujenga ofisi za walimu katika mkoa wa Dar es Salaam 402. Meja Jenerali Mbuge alifanya kazi kubwa akiongoza vijana wa JKT na hatimaye zile alama zilizoko Dar es Salaam katika ofisi za walimu ambazo zilijengwa kwa operation niliyoiongoza, yeye ana mchango mkubwa sana. Hatukulipa hata 100, bali jeshi lilitoa vijana na wale vijana wakasimamiwa na Meja Jenerali Mbuge, na hatimaye tukapata mafanikio makubwa ya kuboresha mazingira ya walimu, si kwa 100%, lakini tulijitahidi kwa nafasi zetu kuhakikisha kwamba walimu tunawatoa kwenye makazi ya miti na korido na kutumia madarasa ili wapate sehemu stahiki inayowafaa wao na hadhi yao kama msingi wa maendeleo ya taifa letu. Lakini nimemfahamu akifanya kazi nyingi nzuri, na hata kwenye operation ya ujenzi wa Ikulu ya Chamwino Dodoma, kwenye ujenzi wa kukamilisha majengo ya magereza pale Dar es Salaam kule Gongo la Mboto, na kwa kweli na hatimaye akaja kupata nafasi ya kuwa mkuu wa mkoa. Alikuwa ni mtumishi mwema anayejituma, na hakuna kazi atakayopewa Meja Jenerali Mbuge akaiacha bila kuifanikisha. Kifo chake si tu pigo kwa familia yake, lakini si pigo tu kwa jeshi na kwa mkuu wetu wa nchi Rais Samia, lakini maumivu pia sisi kwetu rafiki zake ambao tulimfahamu kwa uwezo wake wa kazi na tukafanya naye na tukaona matokeo. Ni miongoni mwa watu ambao tunao Tanzania wakipewa kazi hawatafuti sababu ya kukwama kuikamilisha kazi, bali Meja Jenerali Mbuge alikuwa akipewa kazi anaifanya kweli kazi na utaona matokeo yake. Kwa nami naungana nao akiwa rafiki yangu mkubwa kutoa pole na kuipa pole familia. Na leo tunapoongea mkuu wa majeshi anaongoza makamanda kumwaga pale Lugalo. Tumwombea kwa Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake na apumzike kwa amani.